Yes, ndugu zangu, habari ni za jioni. Karibuni tena katika Kuijua Israel. Leo sehemu inaitwa Sokolov. Sokolov ni mtaa maarufu hapa Ramat Hasharon and ni mtaa ambao una maduka mengi, una sehemu za kubadilishia fedha. Ni mtaa ambao umechangamka kwa kweli katika kitongoji hiki cha Ramat Hasharon. Sasa hivi kama mnavyoona Shabat ndio imemalizika. Kitu kimoja ambacho nataka niwaambie kuhusu Israel, wiki inaanza siku ya Jumapili mpaka Alhamisi. Ijumaa na Jumamosi ni weekend. Ijumaa inakuwa ni nusu siku. Ikifika saa 12 jioni inaanza Shabat. Nadhani huko nyumbani Tanzania mnaita Sabato. Ni utamaduni ambao hapa unaheshimika sana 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 sana. Yaani kama hujafanya manunuzi yako siku ya Ijumaa kabla saa 12 jioni, Jumamosi hautafanya manunuzi au mahitaji yako mengine yote utaweza kuwapata. Okay? Kwa hiyo utamaduni hapo ulivyo, siku za Jumamosi, za Ijumaa kumradhi, ukiwa unaenda kwenye supermarket, kwenye maduka makubwa makubwa, utaona watu wanafungasha mafurushi, mamizigo, matunda, maji, mikate, kama vile hamna kesho. Basi jua hivyo ni kwamba wanajiandaa kwa Shabbat. Okay? Kwa hiyo Shabbat ni utamaduni ambao wa Kiyahudi ambao wanaheshimu sana. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 12 kasoro dakika 10 kwa saa za hapa Israel, ambapo kwa Tanzania ni saa sana saa 1 kasoro dakika 10. Tarehe 7 mwezi wa 11 mwezi huu hapa Israeli majira ya baridi yalianza, kwa hiyo wakarudisha lisali moja nyuma. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tuko wote muda sawa. Kwa hiyo sasa hivi ndio Shabbat inaelekea kuisha. Kwa hiyo kama unavyoona hapa watu wengine wanataka kusali katika masinagogi yao, wanarudi majumbani, wengine wanafanya mazoezi, wanakimbia kimbia ili kujiandaa kesho kwenda kazini. Kwa hiyo huu ni utamaduni ambao uko hapa Israeli, utamaduni wa Shabbat. Shabbat Shalom. Okay? Ni utamaduni ambao kwa kweli wanauenzi. Okay? Siku ya Jumamosi huku ni hamna kazi yoyote, watu wamepumzika, maduka yamefungwa. Na kikubwa ni kwamba siku ya Jumamosi ni siku ambayo manunuzi, transaction, yani kubadilisha pesa na bidhaa kwa utamaduni wao wa Shabbat ni kitu ambacho akitendeki, kwamba ni dhambi kufanya biashara siku ya Jumamosi. Kwa hiyo huu ndio utamaduni ambao uko hapa wa Shabbat hapa Israel. Kwa hiyo hata mabasi, usafiri wa umma nao unakuwa umesitishwa kabisa, lakini kuna mabasi machache ambayo yanakuwa yanafanya ruti, lakini ni machache sana. Kwa hiyo unaweza ukakaa kituoni hata masaa mawili kusubiri gari moja kutoka labda hapa kwenda Tel Aviv. Kwa hiyo na mabasi siku ya Jumamosi ni bure. Mabasi na treni siku ya Jumamosi ni bure kabisa, ulipi chochote, kwa sababu ni ilivyo utamaduni kwamba siku ya Jumamosi huruhusiwi kufanya biashara yoyote. Yaani huruhusiwi ku exchange money, kubadilisha fedha na bidhaa, ndio maana yake. Kwa hiyo Jumamosi ni polisi, mahospitalini na airport ndio panafanya kazi, lakini sehemu nyingine kwa kweli hapa Israel Jumamosi ni siku ambayo hafanyi kazi. Basi endelea kuwa nami, nitazidi kuwapa mambo ambayo yanatendeka hapa Israel. Mimi ni Joseph Mutakubwa wa Mutakubwa JB TV.